Mambo vipi Tanzania? Hii ni Bugene TV tukikutangazia kutoka jijini Dar es Salaam asubuhi ya leo, tukikuletea uchambuzi wa habari za michezo kupitia magazeti mbalimbali yaliyotufikia asubuhi ya leo, yakiwa yamesheheni habari nyingi za michezo kutoka katika viwanja mbalimbali Tanzania na nje ya Tanzania. Usisahau kusubscribe na kulike Bugene TV ili wa kwanza kuweza kupata habari za michezo kila zinapojiri kila wakati. Tukianza na gazeti la Jumanne Sport Extra yenyewe na habari kubwa kabisa ambayo inasema Yanga haitaki mazoea kabisa, bado saba tu kubeba ubingwa. Yanga haitaki mazoea kabisa, bado saba tu kubeba ubingwa. Ni habari kubwa katika gazeti hili la Jumanne Sport Extra asubuhi hii ya leo tarehe 24 mwezi wa kwanza 2023. Baada ya kufunga, Baleke afunguka mazito, amtangazia vita kubwa Mayele, Robertinho amchambua. Baada ya kufunga, Baleke afunguka mazito, amtangazia vita kubwa Mayele, Robertinho amchambua. Hiyo ni habari nyingine katika gazeti hili la Jumanne Sport Extra asubuhi hii ya leo. Bora kukaa benchi Simba kuliko kucheza Yanga, ni habari hiyo ikisomeka hivyo katika gazeti hili la Jumanne Sport Extra ikiwa imesindikizwa na wachezaji wa Simba hapa. Mtoto wa rais ashikilia kesi ya Feitoto na Yanga. Mtoto wa rais ashikilia kesi ya Feitoto na Yanga. Ni habari hiyo ikiwa imesindikizwa na picha ya Mayele hapa katika gazeti hili la Jumanne Sport Extra. Rio amkosoa Anton kisa Arsenal. Rio amkosoa Anton. Hilo ni gazeti la Jumanne Sport Extra ikiwa na habari hiyo ikisomeka hivyo, Rio amkosoa Anton. Jipatie nakala ya gazeti hili la Jumanne Sport Extra ili uweze kufaidika na habari nyingi za michezo zilizomo katika gazeti hili asubuhi hii ya leo Jumanne Sport Extra. Kwa upande wa gazeti la Mwanaspoti lenyewe lina habari kubwa inayosema Robertinho kaondoka, ataja sababu nzito, Juma Mgunda aachiwa kazi. Robertinho kaondoka, ataja sababu nzito, Juma Mgunda aachiwa kazi. Ni habari hiyo kubwa kabisa ikisomeka hivyo katika gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Arsenal huu ni mwaka wao. Arsenal huu ni mwaka wao. Habari hiyo ikisomeka hivyo katika gazeti hili la Mwanaspoti. Arsenal huu ni mwaka wao. Wapya waanza na 15 ligi kuu. Wapya waanza na 15 ligi kuu. Hii ni habari nyingine katika gazeti la Mwanaspoti. Yanga mdogo mdogo yapiga hatua za ubingwa, Azam yafa call out. Yanga mdogo mdogo yapiga hatua ya ubingwa, Azam yafa call out. Ni habari nyingine katika gazeti hili la Mwanaspoti asubuhi hii ya leo. Hisia zangu, Mgunda anadumisha falsafa za soka letu kivyetu vyetu. Hisia zangu, Mgunda anadumisha falsafa za soka letu kivyetu vyetu. Hii ni habari kubwa kabisa katika gazeti hili la Mwanaspoti. Baleke huu ni mwanzo. Baleke huu ni mwanzo tu, akisema hivyo. Ni habari kubwa pia katika gazeti hili la Mwanaspoti asubuhi ya leo. Jipatie gazeti hili uweze kupata habari hiyo. EFL leo Jumanne, Southampton versus Newcastle saa 5 kamili usiku. Jipatie nakala gazeti hili la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, ukiwa na gazeti la Mwanaspoti asubuhi ya leo ya tarehe 24 mwezi wa kwanza 2024. Kwa upande wa Machinga Sports wenyewe na habari kubwa inayosema sakata la Feitoto la ibuka upya. Sakata la Feitoto la ibuka upya ni habari kubwa katika gazeti hili la Machinga Sports asubuhi ya leo. Kocha Simba azidi kupambana kupata kikosi kipya. Kocha Simba azidi kupambana kupata kikosi kipya ni habari nyingine kubwa kabisa hapa ikisindikizwa na picha ya kocha Robertinho pamoja na Chama. Yanga yazidi kubaki kileleni, yaichapa Ruvu Shooting goli 1-0. Yanga yazidi kubaki kileleni, yaichapa Ruvu Shooting goli 1-0. Ni habari nyingine katika gazeti la Machinga Sport asubuhi ya leo. Jipatie nakala ya gazeti la Machinga Sport uweze kufaidika na habari nyingi za michezo zilizomo ndani ya gazeti la Machinga Sport asubuhi hii ya leo. Michezo Nipashe lenyewe lina habari kubwa inayosema Oliveira, wachezaji wamenielewa, hakuna na kiwango chao bila uwepo wa baadhi ya mastaa. Oliveira, wachezaji wamenielewa, hakuna na kiwango chao bila uwepo wa baadhi ya mastaa. Ni habari kubwa katika gazeti la michezo Nipashe asubuhi ya leo. Mzize sasa apambana kupata namba. Mzize sasa apambana kupata namba. Hiyo ni habari katika gazeti la michezo Nipashe asubuhi hii ya leo. Nikitea ana roho halisi ya Arsenal. Nikitea ana roho halisi.
ya Arsenal. Ni habari hiyo ikisomeka hivyo katika gazeti la michezo Nipashe asubuhi hii ya leo. Jipatie nakala ya gazeti la michezo Nipashe ili uweze kuwa kwanza kuweza kupata habari nyingi za michezo zilizomo ndani ya gazeti ile la michezo Nipashe. Kwa upande wa Habari Leo michezo lenyewe lina habari kubwa inayosema jahazi la Azam lazidi kuzama. Jahazi la Azam lazidi kuzama. Ni habari hiyo kubwa kabisa katika gazeti la Habari Leo michezo. Robertinho atambia kikosi chake. Robertinho atambia kikosi chake. Ni habari hiyo katika gazeti la Habari Leo michezo. Nabi ajivunia beki mpya Yanga. Nabi ajivunia beki mpya Yanga ni habari katika gazeti la Habari Leo michezo. Kocha United alia na mabeki wake. Soma ukurasa wa 22 wa gazeti hili. Kocha United alia na mabeki wake. Kidunda atamba kuendeleza ushindi. Soma ukurasa wa 23 wa gazeti la Habari Leo michezo uweze kupata habari hiyo kwa undani zaidi. Jipatie nakala ya gazeti hili la Habari Leo michezo uweze kufaidika na habari nyingi za michezo zilizomo ndani ya gazeti hili. Jamvi la Habari Spoti, habari kubwa kabisa ni Yanga yajichimbia kileleni, yaisambaratisha Ruvu Shooting bao 1-0 kwa Mkapa. Yanga yajichimbia kileleni, yaisambaratisha Ruvu Shooting bao 1-0 kwa Mkapa. Bruno awatuliza matajiri wa Dar. Bruno awatuliza matajiri wa Dar ni habari nyingine katika gazeti la Jamvi la Habari Sport. KMC vs Namungo FC kesho kinawaka. KMC vs Namungo FC kesho kinawaka ni habari hiyo katika gazeti hili la Jamvi la Habari Sport. Rayvanny amlipua Harmonize Instagram. Soma ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Jamvi la Habari Sport. Rayvanny amlipua Harmonize Instagram. Jipatie nakala ya gazeti la Jamvi la Habari Sport ufaidike na habari nyingi za michezo zilizomo ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari Sport asubuhi hii ya leo. Haya ni magazeti tuliyofanikiwa kukusanyia asubuhi ya leo yakiwa yamesheheni habari kem kem za michezo. Jipatie nakala ya magazeti haya ili uweze kufaidika na habari nyingi za michezo zilizomo ndani ya magazeti haya. Usisahau kusubscribe na kulike channel yetu ya Bugene TV ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari nyingi za michezo kila zinapojiri, kila wakati, kila saa. Tukutakie siku njema ya tarehe 24 ya mwezi wa kwanza 2023. Ukiendelea kuitazama Bugene TV kwa habari nyingi za michezo kila wakati, kila saa zinapokujia kupitia kituo chako pendwa cha Bugene TV. Tukutakie asubuhi njema. Asante.